Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na leo ni siku nyingine tena tumeweza kupata mwendelezo wa masomo haya ya tiba asilia. Basi mimi ni Dr. Mbewa, kwa wale ambao hawajapata kunifahamu ama ndo mara ya kwanza unatazama video yangu, basi mimi ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Huu ni mwendelezo wa masomo ya tiba na nimeshatoa masomo mengi na naendelea kutoa masomo. Hii yote ni kwa niaba ya watu waweze kujifunza na waweze kupata faida ya mitishamba ambayo naweza kuielezea na baadhi ya maradhi kama ninavyoweza kuelezea hapa. Basi leo nimewaletea hapa ili somo, hii ni dawa ya ugonjwa wa kisukari, hiyo ndo dawa yake. Kwa Kiingereza ugonjwa huu unaitwa diabetes mellitus. Kwa hiyo naelezea huu ugonjwa. Basi unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 0768843415 ama 0783 57 92, 0783 73 57 92. Namba zangu utaziona hapo katika video yako ama katika maandishi hapo chini utaona namba zangu na utaweza kunipigia. Hizo namba zote zinapatikana WhatsApp. Unaweza ukanitafuta WhatsApp pia na ukaweza kuniuliza baadhi ya maswali ama unaweza ukaniuliza kitu gani ambacho umehitaji ama kitu gani unataka nikuelezee. Sasa leo ninaelezea ugonjwa huu wa kisukari ili uweze kuufahamu madhara yake, unatokana na nini, kipi kinasababisha kisukari, dalili zake, lakini pia nitakuelezea na hiyo dawa jinsi utakavyoitumia ili kujitibu kisukari. Kisukari kwa Kiingereza inaitwa diabetes mellitus, ni ugonjwa ambao unatokana na uwepo wa kiasi kingi cha sukari katika damu. Sababu yake kubwa ni uhaba wa homoni ya insulin. Homoni ya insulin ni homoni ambayo inadhibiti kiwango cha sukari mwilini, inaweka sawa. Kwa hiyo ile homoni ikishindwa kufanya kazi, ndipo mtu atapata kisukari. Ndipo mtu anaweza akapata kisukari. Lakini pia unaweza ukajiuliza kipi hutokea mpaka mtu kupata ugonjwa wa kisukari au kuongezeka kwa kiwango cha sukari mwilini. Kuna mambo ambayo yanasababisha mambo haya, ukienda nayo vizuri basi kisukari kwako utakuwa unakisikia tu. Lakini ikumbuke kuna baadhi ya watu huwa wanarithi ugonjwa huu wa kisukari. Mtu anaweza akarithi kutokana na familia zao, familia yao huko ilishawahi kuugua ugonjwa huu wa kisukari. Unakuta babu alishawahi kuugua, bibi alishawahi kuugua, pengine wewe ni mama alishawahi kuugua. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaugua, lakini si lazima kama ndugu yako aliugua ndio na wewe ukaja ukaugua. Lakini pia leo nikupe sababu kwa nini kisukari mtu anaumwa kisukari au kwa nini mtu anapata tatizo hili la kisukari mwilini. Ulaji wa vyakula vyenye sukari au wanga. Ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi au vyenye wanga. Vyakula vyenye wanga ni vingi sana na wengi tunaendelea kula kutokana na hali yetu ya kiuchumi jinsi ilivyo, ama mpangilio wetu wa milo yetu jinsi ilivyo, inatulazimu kula hivyo vyakula. Mfano wa vyakula vyenye wanga ni kama vile ugali, au labda unaweza ukala wali, viazi, ndizi, mkate, chapati na vinginevyo vingi, mihogo, vyote hivyo ni vyakula vyenye wanga ambapo hata mtu mwenye sukari huwa anaambiwa asile. Wakati mwingine watu wanaweza kupata tatizo hili kwa kurithi kama nilivyoelezea hapo awali, kutokana na historia ya familia yenu. Lakini pia umri mkubwa unaweza kusababisha tatizo hili la kisukari, ambapo mtu umri wake umekuwa ni mkubwa sana, miaka mingi ameshaishi, kwa hiyo ile homoni na yenyewe inakuwa imezidi kuuishwa nguvu kutokana na vile vyakula ambavyo alikuwa anakula mwanzo. Lakini pia uzito uliopitiliza, uzito mkubwa, na wenyewe pia unaweza kusababisha kisukari, kwa sababu kumbukwe tu mtu mwenye kisukari ni rahisi sana kupata pressure, na mtu mwenye pressure anaweza akapata sukari. Hivi vitu huwa vinaingiliana sana. Lakini pia pressure ya kupanda, na kama nilivyotoka kuelezea hapo pointi iliyopita, pressure ya kupanda na yenyewe pia inasababisha kisukari. Sasa hapa tuangalie dalili za mtu mwenye kisukari, ili wewe ambaye unasikiliza na unafuatilia somo ili uweze kujua kwamba dalili ipi inasaidia, dalili ipi inachangia mtu kupata tatizo hili la kisukari. Dalili ya kwanza ni kushuka Ni kushikwa na kiu mara kwa mara, mtu anashikwa na kiu. Lakini dalili ya pili, kukojoa mara kwa mara. Dalili ya tatu, kutokwa na jasho jingi bila kufanya kazi yoyote. Mtu anatoka majasho bila kufanya kazi yoyote wala kufanya shughuli yoyote ile. Lakini pia uchovu usiokwisha, kila siku yeye anajihisi tu ni mchovu, mwili unauma. Lakini pia kupungua uzito, kupatwa na njaa mara kwa mara. Mtu anaweza akawa anapata na njaa mara kwa mara, hiyo nayo inaweza ikachangia kisukari. Lakini pia macho kupungua uwezo wa kuona au macho kupungua nuru. Kuwa na kidonda kisichopona haraka. Yaani akipata kidonda mtu mwenye tatizo la kisukari hawezi kupona haraka, hicho kidonda chake kitachelewa sana, atahangaika na madawa na madawa ndio mpaka kitakuja kupona. Inaweza ikachukua hata miezi. Jambo ambalo si rahisi kwa mtu ambaye yupo kawaida apate kidonda kikae sana. Lakini pia upungufu wa nguvu za kiume, hii hasa kwa wanaume. Mwanaume anapungukiwa nguvu za kiume kwa haraka sana akiwa na kisukari. Kwa hiyo ukishaona hivyo, nenda ukapime hospitali uweze kupata majibu, kisha uweze kuja kwetu tuweze kukupa dawa ya kisukari. Sasa hapa nije kukuelezea madhara ya kisukari. Kisukari madhara yake makubwa, mtu anaweza kapata magonjwa ya moyo ama shinikizo la damu, lakini pia kupungua kwa nguvu za kiume madhara yake pia, lakini pia figo kushindwa kufanya kazi. Hii kisukari inasababisha figo ishindwe kufanya kazi ama figo kufeli. Sasa leo nimekuelezea baadhi hapo ya vitu, nafikiri umepata picha wewe ambaye ulikuwa ufahamu kisukari ni nini, umepata picha kisukari ni kitu gani, na wewe ambaye ulikuwa unafahamu, basi leo nimekuletea dawa nzuri sana, tiba nzuri sana kwa ajili ya mtu mwenye kisukari. Unaweza ukanipigia simu na ukaweza kuhitaji hii dawa. Hata mliopo nje ya nchi wenyewe mnafahamu ambao huwa nawatumia dawa zenu, ambao mpo nje ya nchi ya Tanzania, ambao mpo Kenya, ambao mpo Uganda, ambao mpo Kongo, Burundi, Malawi, wote ambao nawatumiaga mtajua tu kama mna tatizo hili ama jirani yako na tatizo hili, basi unaweza ukamsaidia na yeye aweze kupona tatizo hili na aweze kurudi katika afya yake kabisa. Hii dawa, hii dozi hii ni kopo moja, lakini dozi yake itabidi upate kopo nne. Dozi yake itabidi upate kopo nne ndio zitaweza kukusaidia ili uweze kupona tatizo hili. Basi mimi ni Dr. Mbewa, napatikana Gongo la Mboto, hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wewe ambaye upo nje ya nchi unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo nimeziweka hapo kwenye video yako. Lakini wewe ambaye upo mkoani hapa hapa au upo nchi ya Tanzania hii, basi unaweza ukanipigia tu simu kwa namba ambazo nimeziweka hapo. Unaweza ukanitafuta pia hata WhatsApp kwa hizo namba ambazo nimeziweka hapo, zote zinapatikana WhatsApp. Hii yote ni kwa niaba ya watu ambao wapo nje ya nchi waweze kunitafuta, waweze kuniambia wanasumbuliwa na nini, kwa sababu mtu nje ya nchi kupiga simu moja kwa moja ni ngumu, lazima atumie WhatsApp call. Kwa hiyo anaweza akanipigia na akanieleza tatizo lake la kisukari limemwanza lini na anahitaji nimpatie dawa ili aweze kutumia. Dozi nzima ya dawa hii ukitumia dozi ni kopo 4 utatumia. Kama unaweza ukaagiza kopo moja moja, ukimaliza unachukua tena kopo nyingine ni sawa. Kama utaweza kuagiza kopo zote 4 ukatumia na upone zaidi ni sawa. Lakini pia ikumbukwe hii dawa ni kwa ajili ya kuongeza hiyo homoni ya insulin iweze kurudi katika hali yake na kuweza kufanya kazi. Lakini si kusema kwamba ukitumia dawa ndo hakitorudi tena. Ukitumia dawa fuata ushauri wa daktari. Ukitumia dawa fuata maelezo ambayo mtu wa kisukari inabidi afuate, kwamba uruhusiwi kutumia vyakula vyenye wanga kwa wingi. Jaribu kubalansi vyakula vyenye wanga, usitumie kwa wingi au kwa sana, au usile mlo mwingi kwa wakati mmoja. Chakula cha mchana mtu anakula kingi kupitiliza, hii nayo haifai. Basi shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana inshallah.